Karibu mtazamaji wa Nyota Rays TV popote pale ulipo. Huu ni mwendelezo wa habari na matukio kemkemu ambayo yanazidi kujiri hapa ulimwenguni katika siasa, uchumi, burudani, michezo, jamii na kadhalika. Mimi naitwa Fadhili Shaban na leo tupo katika ofisi za wakala ya barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Mwanza, na tumefika katika ofisi ya mhandisi mkuu wa TANROADS mkoa wa Mwanza. Atakwenda kujitambulisha nani, afu tutakwenda kuzungumza, lakini kikubwa zaidi ni kuhusiana na ile zoezi la uvunjaji wa matuta barabarani, yani bumps zile. Atakwenda kuzungumzia kwa undani zaidi engineer mkuu wa TANROADS mkoa wa Mwanza. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Ramadhan Hassan Majaliwa, ni mkuu wa idara ya matengenezo katika mkoa wetu wa Mwanza TANROADS.
Engineer, tunashuhudia uvunjwaji wa matuta barabarani na tumeona mmevunja, lakini mnaendelea kuvunja pia. Labda mtu mwingine anaweza kusema kwa nini wanavunja matuta wakati yanasaidia kwenye usalama, ukizingatia kuna madereva wengine hawazingatii alama za barabarani au taa zile, lakini nyinyi mnaendelea na hili zoezi. Tupitishe kwa ufupi, karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Labda tuanze na historia. Barabara hii ya Mwanza kwenda airport ilijengwa mwaka 2006 na kampuni ya Staldi. Kipindi hicho ilikuwa ni barabara mbili, kwa maana moja uelekeo kwenda airport, nyingine uelekeo kuja mjini. Kwa matuta hayo yaliyokuwepo wakati huo yanajengwa ilikuwa ni kudhibiti mwendokasi wa madereva, na kwa kipindi kile ilikuwa ilo tuta linagusa pande zote mbili za barabara, kwa maana uelekeo kwenda airport, lakini pia uelekeo wa kuelekea mjini. Lakini baada ya Mheshimiwa hayati John Joseph Pombe Magufuli kuahirisha sherehe ya ilikuwa sherehe ya Muungano, basi fedha zile alielekeza zifanye upanuzi wa barabara ya kwenda airport, na ndipo tukuanza kujenga barabara hiyo kwa kuwa njia nne, kwa maana njia mbili zinakwenda uelekeo wa airport, njia mbili zinakuja uelekeo wa mjini. Baada ya zoezi hilo, baada ya kujenga kutanua barabara hiyo, sasa yale matuta ambayo kipindi kile yalikuwa yanakidhi uelekeo wote mbili, sasa akajikuta yamekaa kwenye uelekeo wa kuelekea mjini. Sasa baada ya kuweka taa za barabarani ukajikuta kwenye baadhi ya maeneo sasa matuta hayo yanakuwa yamepoteza maana watumiaji wa vyombo vya moto unajikuta wamekaa wanasubiri taa ziwaruhusu, na baada ya taa kuwaruhusu unakuta wanakutana na tuta, kitu ambacho kinakuwa kinaleta usumbufu kwa madereva. Hata ukiangalia hapo maeneo ya Ghana, madereva wengine wanakuwa wanalikimbia tuta na kusababisha wanakuwa wanakabiliwa na kutozwa adhabu ya kukimbia tuta kwa sababu tu walijikuta nyuma kidogo kulikuwa kuna kizuizi cha taa, wamekaa wamesubiri, wameruhusu, afu wanakutana na tuta. Hapo ndipo kuja haja sasa ya kuboresha yale matuta ambayo hayakidhi, ambayo ukiangalia kwenye njia yetu ni matuta ya koma nne. Ukitokea airport unaanzia eneo la hilo Ganzala, kuna taa vuka kwa miguu pale kwa ajili ya wanafunzi. Kwa hiyo dereva akishasubiri ile taa inamruhusu, akipanda juu kidogo anakutana na tuta. Kwa hiyo tuta linakuwa tena limeshapoteza maana. Lakini ukisogea tena hapo Pasiansi kadhalika hivyo hivyo, dereva anakutana na taa pale Pasiansi, anasubiri, anatumia muda kidogo kusubiri, taa ikimruhusu mbele kidogo anakutana na tuta. Kwa lile tuta baada ya upanuzi na yenyewe inakuwa limepoteza maana ile ambayo ilikuwa imekusudiwa kipindi kile. Kadhalika ukija maeneo ya kuna Bwiru kuna taa pale, baada ya taa kuna tuta uelekeo kuja mjini na hapo eneo la Ghana. Ili sasa kuweka flow ikawe vizuri, ama matuta ambayo kimsingi yanakuwa sasa ni mzigo kwa watumiaji wa barabara, ndio tunafanya program ya kuwaondoa. Lakini yale matuta ambayo ni muhimu kwa ajili ya usalama yamebaki. Mfano kabla hujaingia, kama unakuja mjini, kabla hujafika kwenye makutano ya Mwaloni pale kuna taa, nyuma kidogo kuna tuta. Sababu hilo tuta liko kabla taa tumeruhusu liendelee kuwepo, lipo. Yapo matuta ambayo kabla hujafika kwenye makutano ya Sabasaba pale tumeacha endelea kudhibiti mwendo kasi, lakini yale matuta ambayo kimsingi yanakuwa yamepoteza ile dhana ya kudhibiti mwendo, hayo ndo tunaondoa.
Labda ni jumla barabara ngapi ambazo mmetarget kufuatilia kuondoa matuta haya ambaye hayana umuhimu, tukiachana na hii barabara ambayo inaenda airport?
Ya, zipo barabara zingine, mfano tuna barabara kuu namba T04, barabara inayoanzia Mtukula inaishia Sirari. Hapa kwetu inaanzia eneo la Ibanda, kwa maana mpaka wetu wa Geita, Inakuja Sengerema, inakuja Kigongo, Usagara, inaingia mjini, mjini inakwenda mpaka DT ambao ni mpaka wetu na Simiyu. Barabara hiyo ina matuta ambayo yanahatarisha usalama wa watumiaji barabara eneo hasa la Sengerema, maeneo ya Tabaruka yale, na matuta hayo pia tunakwenda kuyaondoa, lakini pia kujenga matuta ambayo yatakuwa ni rafiki.
Injinia, kwa ufupi labda tupitishe kidogo, tumeona kwamba kipindi cha masika mvua kubwa zimenyesha sana, barabara nyingi zimeathirika zikiwemo za mijini na vijijini pia. Nyie kama wakala ya barabara Tanzania kwa kushirikiana pia na watu wa TARURA mmeweza kujipangaje pia katika kuhakikisha mna maintain zile barabara ambazo zilipata madhara kutokana na mvua?
Ya kweli mvua hizi za El Nino za mwaka huu 2024 tunawapongeza sana mamlaka ya hali ya hewa, waliwahi sana kutoa tahadhari kwamba kuna mvua kubwa zinakuja. Kama wakala tulianza kuchukua tahadhari. Tulichukua tahadhari kwa kufanyaje? Kwanza tulianza kuhimiza kazi ya usafi wa mitaro, lakini pia na ujenzi wa mitaro mipya. Hiyo kazi tulipa kipaumbele sana, sambamba na ununuzi wa madaraja ya plastiki yanayohamishika kirahisi. Tulinunua madaraja 10, tulikuwa nayo tumeweka pale eneo la Mzani Usagara, ambayo yalikuwa kwa ajili standby, ikitokea sehemu barabara imekatika, tunachukua ile madaraja tunaenda tunarudisha mawasiliano haraka. Na kweli maeneo yalijitokeza yaliyokatika. Kuna maeneo ya Igalagalilo Sengerema yalikatika, tukichukua madaraja tunaenda kuliweka. Lakini tulipata eneo la Buchosa, kijiji cha Luchili pale kulikatika, tulichukua madaraja tulienda tuliweka. Kuna eneo la bonde la Nyaruha, kama unaelekea Ngoma kwenye mgodi wa Nyanzaga kulikatika, tulichukua daraja tulipeleka. Lakini Ukerewe kwenye eneo la Bukindo maji yalikuja mengi yakasomba daraja likasombwa, tuweza kutumia madaraja hayo kurudisha mawasiliano kwa haraka. Lakini pia tukuishia hapo, hayo madaraja hayo makalvati ya plastiki tulikuwa ni mpango wa dharura, lakini ambao ni wa muda mfupi. Lakini tulikuwa tunaendelea na mpango wa muda wa kati ambao huo ulihusisha na ujenzi wa baadhi ya makalvati tumeshajenga. Lakini kwa sasa tuko kwenye mpango sasa muda mrefu ambao ndo tunaandaa ujenzi wa madaraja makubwa, na sasa tuko kwenye hatua za awali za kuandaa zabuni hizo kwa ajili ya ujenzi wa madaraja makubwa ambayo yatafadhiliwa na Benki ya Dunia.
Umezungumzia madaraja ya temporary, yani zile culvert za plastic. Mpaka hadi hivi sasa ziko kwenye hizo site na zinaweza kudumu kwa muda gani kabla hamjafanya ukarabati mkubwa?
Hizo culvert zinadumu kwa muda mrefu, zinadumu kwa muda mrefu, lakini kwa sababu kama barabara inapokatika huwezi ukafanya yale matengenezo ya imara kwa sababu yatachukua muda, unakuwa kwanza unakimbizana kurudisha mawasiliano. Lakini pindi tutakapojenga daraja kubwa, yale tutayatoa, tunayarudisha tena, tunayatunza kwa ajili ya kusubiri endapo itatokea tena changamoto ya mvua nyingi, basi tuwe na madaraja ya dharura kwa ajili ya kukabiliana na hali hiyo.
Kumekuwa na changamoto ya uharibifu wa miundombinu ambayo serikali inagharamika kwa kiasi kikubwa, na nyewe wakala barabara mnasimamia, ikiwemo taa za barabarani, lakini alama za barabarani. Hii hali kwa ufupi ikoje, unaizungumziaje, na kwa wale Watanzania ambao wamekuwa wakiharibu miundombinu ile ama alama zile?
Na ni kweli mtangazaji, na hilo ni eneo muhimu sana ambao tunaliwekea mkazo la ulinzi wa rasilimali za barabara zikiwemo na rasilimali zingine za taifa. Maana hizi ni pesa za wananchi, za walipa kodi. Serikali inajitahidi sana kuleta pesa kwa ajili ya kujenga miundombinu tuitunze. Tumekuwa na changamoto kubwa sana hasa usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi. Tuna changamoto nyingi sana za madereva kugonga taa za barabarani. Nadhani inasababishwa pengine na hali ya ulevi, usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi, Jumamosi kuamkia Jumapili, lakini sana Ijumaa kuamkia Jumamosi. Pindi inapotokea dereva ametumia vilevi, tunashauri mtu yote akishatumia vilevi, tunashauri amruhusu mtu mwingine amuendeshe, asiendeshe gari, kwa sababu ukiendesha gari ukakosa umakini ukaenda ukagonga miundombinu kama taa hizi ni ghali kidogo. Jeshi la polisi litakukamata kwa sababu gari yako itapata ajali hapo, itakamatwa, itapeleka polisi. Ikishafikishwa polisi watawasiliana na sisi, na sisi tutakupa gharama za kutengeneza taa nyingine ambayo kwa kweli itakuwa kwako itakuwa ni mzigo mkubwa, na hakutakuwa na namna nyingine zaidi ya kuweza kurudishia miundombinu ili tuweze kuruhusu gari lako uweze kulitumia tena. Kwa hiyo tutoe wito watu kama wanaenda weekend hizi wanaenda kutumia Vilevi, basi watu wengine waruhusu watu wengine waweze kuendesha. Lakini kumekuwa kuna wizi wa alama za barabarani katika maeneo mbalimbali. Tutoe wito tu kwa ndugu zangu wa Tanzania, hizi alama ni kwa ajili ya kutulinda sisi wenyewe. Unaweza ukaiba kwa ajili ya bomba ukaenda ukauza chuma chakavu, ukauza bei ndogo shilingi 1000 2000, lakini 1000 yako uliochukua 5000 ikasababisha mtu mwingine akapoteza uhai kwa sababu ya alama hiyo kutokuwepo. Na tutoe wito tu na mamlaka serikali za eneo za maeneo za wajumbe wenye viti, wajumbe wa nyumba kumi, madiwani, watendaji wote, ili jukumu ni letu sote, wote tushirikiane katika kulinda miundombinu hii. Maana kuna watu wengine wanachokoza kidogo, wanasema mbona alama za kuonesha mwendokasi wa 50 huwa haziibiwi? Kwa tuseme hao wanaolinda alama za mwendokasi wa 50 watusaidie pia kulinda na alama zingine za matuta za kuonesha wanafunzi wanavuka, zote ziweze kudumu.
Labda ni maeneo gani ambayo yameathirika zaidi kugongwa na madereva ambao wamekuwa si waadilifu kwa hapa jijini Mwanza?
Kwa Mwanza hasa barabara ya kwenda Mwanza kwenda airport, kwa sababu ina maeneo mengi sana ya watu kwenda kupumzika, hasa siku za mwishoni mwa wiki. Tuna Malaika Beach, tuna maeneo ya Kirumba Kirumba hapo. Basi kumekuwa kuna changamoto sana, hasa barabara ya Mwanza Airport inaongoza ikifuatiwa sana na maeneo ya Buswelu Buswelu huko. Na kiasi kadhaa maeneo ya barabara kwenda Nyakato na kidogo sana uelekeo wa kwenda Shinyanga, lakini asilimia nyingi sana ni uelekeo wa kuelekea airport.
Labda injinia, tumalizie kabisa kwa mwisho kwa lile ambalo tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na bumps, labda watoe shaka wa Tanzania kwamba lile zoezi ni salama na ni kwa ajili ya kuwalinda wao na maisha yao kwa ujumla, kwa sababu watu wengi wanajiuliza kulikoni wanaondoa hizi bumps na nini hivyo. Yani karibu sana.
Niwaambie ndugu zangu wa Tanzania kwamba lengo la kuweka tuta ni kudhibiti mwendokasi wa dereva na kudhibiti mwenendo mzima wa watumiaji wa barabara. Sasa tunapoweka taa tayari tunakuwa tumeshamdhibiti, tumeruhusu apite. Tunapomruhusu yeye aende, anatakiwa aondoke, asikutane na kikwazo kingine umbali mfupi sana baada ya sisi kuwa tumeshamruhusu. Maeneo mengine ni ya mwinuko, mfano eneo la Iloganzala, ushatoka kwenye taa huko kwenye mwinuko unakutana na tuta. Kwa gari kama ni kubwa inaweza pengine ikahatarisha hata usalama wa gari yenyewe. Kwa hiyo tunatoa ni kwa nia njema, kwa sababu kuna namna zingine za udhibiti wa mwendo kasi, ndio maana tunafanya zoezi hilo ya kuondoa matuta. Ukiangalia mwelekeo mwingine, mfano mwelekeo kwenda airport, hakuna tuta hata moja ambalo tumeliondoa kwa sababu yako maeneo sahihi.